Ali ni baba wa marehemu. Mimi kama mzazi nimelipokea kwa masikitiko makubwa, sababu hawa ndio vijana wangu ambao nawategemea. Sisi umri unatutupa mkono, lakini tukiangalia vijana wetu ndio wanaochipukia. Na hata kule nyumbani, matatizo ya nyumbani, lakini mimi naishi hapa mjini, lakini matatizo ya nyumbani wao ndio wanashughulika nayo. Kwa hiyo nimepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Na mwanao labda hakuwa na ugomvi na yaani tabia zake zilikuwaje hasa anapokaa na vijana wenzake? Hakuwa na tabia ya ukorofi ya kugombana gombana na wenzake?
Kiufupi mimi vijana wangu wote nawajua tabia zao. Tabia zao zote nawajua, lakini Kibwana hakuwa na tabia mbaya, kwa sababu ni mtu ambaye ukimwelekeza jambo ni mwepesi kukuelewa. Kwa hiyo sikuwa na shida naye kusema kweli, na wala sijawahi kupewa kesi yake kwamba na labda akagombana na mtu kijijini pale kashtakiwa. Sijawahi kusikia kitu kama hicho. Marehemu ameacha mtoto mmoja, lakini Na huyo mwanamke alikuwa anaishi naye ni mjamzito, ambaye sisi kama familia tunamfahamu, tofauti na huyo ambaye amesababisha mauaji.
Mwingine mjamzito.
Huyo hata mimi taarifa zake sina.